Tutaongea katika kitabu cha Acts. Tunapoongea katika Soul Conversation, tunaona ya kwamba kuna wale ambayo waliokoka ama waliokolewa. Hawa watu mmoja wao tuko na Noa. Noa aliitwa ili aweze kujenga nini? Safina ama ark. Tuko na Moses. Moses aliambiwa na Mungu ya kwamba yeye aende achunge flock ama inaitwa nini ya Jethro ambaye alikuwa ni anko yake. Na baada ya hii tunaona ya kwamba alienda akachunga watu gani? God's people. Tukaenda kwa mtu wa tatu ambayo alikuwa anaitwa Harun. Harun alifanya kazi gani? He joined Moses in leading. Tuko na Abraham. Abraham yake sasa ilinihuzunisha kidogo kwa sababu he took his only son ambayo ni Isaac. Akafanya nini? Akatoa kama kafara. He gave his only son Isaac as a sacrifice. Na hiyo iliweza kufanya akakuwa father ya nation. Alikuwa baba ya mataifa kwa sababu yale alifanya si ya kawaida. Kama Wakristo, maybe you can lose your sight. If you lose your sight, what will you do? Ikiwa umepoteza jicho yako ya kuona ama jicho zako zote mbili, utafanya nini? Utatafuta jinsi ya kufanya nini? Ya kuona. Ambayo jinsi ya kuona utaenda utafute miwani ama uende utibiwe ili uweze kufanya nini? Uweze kuona. Ni lazima ukipoteza macho yako kwa vitu ambayo inayoonekana ama unayoona ama unayosikia, you must start a new life ya kutoona, na utakuwa ukifikiria ya kwamba yale kitu ilikuwa hivi na hivi. So the call has been diverted kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuona ukiwa hapo, lakini sasa hauoni, lakini unafikiria vile ilikuwa. So unakuwa na hiyo kapicha ya kwamba iko hivi na hivi. Mara mingi kama Wakristo, it is a must. It is a must. You have to change your life and start a new life with Jesus. Tunapata katika kitabu nyumba ya Judas. In Judas' house, Saul was there himself, and Jesus showed himself. Jesus showed himself through vision to Hannah, a disciple of Damascus. He showed himself to Anania. Na Anania akatumwa ya kwamba go and put your hands on skull, but he refused. Anania alikuwa commissioned, alitumwa, enda. Your call has been diverted. Ananias' call was diverted. Aliambiwa aende, lakini yeye mwenyewe akafanya nini? Akakataa. Alipokataa kukataa kunyamaza, lakini alisema mabaya.
Alisema maneno kama Wakristo, kama wanadamu. Naweza chaguliwa kwa kazi kanisani na niseme ya kwamba hii kazi sitaki na ninyamaze, lakini nakataa na nitasema ya kwamba unaona huyo elder anafanya hii, unaona hivi na hiki na hiki. That is what he did. Aliendelea. Na imagine, alikuwa disciple of Damascus. Alikuwa mshiriki, alikuwa mtendakazi, alikuwa kiongozi wa idara ama alikuwa first elder mahali alikuwa. Hanania alienda akapersecute many Christians. Alikuwa anaendelea kuwaua day by day. Lakini Mungu alikuwa anasema ya kwamba enda. Mungu alikuwa anaendelea tu kumtuma, anafanya maovu lakini Mungu alikuwa anaendelea kutuma. Mungu anamwambia do what? Just go. Kama Wakristo, the call has been diverted. Tumetumwa kwenda kufanya nini kama wana wa Mungu? Leo ni siku ya chaplains. Chaplains save to serve. Chaplains holistic ministry ambayo inajumlisha kusaidia ama kutendea wema walio na hitaji, ambayo tuko na schools, tuko na prisons, tuko na hospitals na others. Unapoenda kwa hospitali, unaenda kuona aliye na mgonjwa, unampatia tumaini gani? Nini nakupeleka kumpatia? Unampeleka chakula, unaenda kupeana tumaini, kumpatia hope ya kwamba leo ako mgonjwa, lakini kesho atafanya nini? Atapona. Unapoenda katika mtu ambaye ako katika gereza, unampelekea tumaini, unamwonyesha njia ya kufanya nini? Kutoa msamaha, kufanya toba ya kwamba ingawa alifanya hiyo akawekwa pale. Kuna wengine ambayo labda wamewekwa pale na hawakufanya makosa, lakini yeye ambaye amekubali ya kwamba alifanya makosa, unapoenda kwake, how do you handle the case? How do you approach? Unaenda kusema ya kwamba ingawa uko hapa, lakini unapoomba msamaha, unapotoka hapa, wale watakuona, how will they see Christ from you? Wale wako katika magereza, sio wote wameenda kwa kupenda kwao. Mwingine amewekewa tu, mwingine alienda kama ametenda dhambi, lakini unapompelekea tumaini, kama alitenda dhambi halisi ataomba msamaha, lakini kama hakutenda, lakini unampatia moyo ya kwamba aongee na huyo mtu ambaye alimkosea, ili ya kwamba anapotoka nje aende kama ako huru. Tunapoenda katika colleges, tuko na wale wako kwa colleges and schools. So chaplaincy is an holistic ministry ambayo inatumika kwa wale walio na hitaji. Katika kanisa letu, je, tuko na hitaji? Hii holistic ministry ambayo inapeana hitaji. Je, tuko na hitaji kama Wakristo? Tuko na hitaji? Na tuko na hitaji kama gani? Tuko na hitaji ya moyo yetu. Tuko na mzigo ambayo tuko naye katika manyumba yetu. Tuko na hitaji kwa sababu katika hii four groups ambayo nimetaja, labda mimi si mgonjwa, lakini niko na jirani yangu ama mtu yangu ambaye ni mgonjwa, ama kwa nyumba yangu niko na ugonjwa. So I must take care of them as the caregiver. Niko na mtoto ambaye ako shule ambayo hana school fees, ambaye amelemewa kiasi. As a chaplain nimepewa nafasi ya kuenda kuvisit them or her na kuweza kuona njia ya kusaidia. So chaplains, kazi yetu ni kubeba, kazi yake ni kubeba mzigo ya walio na hitaji. Kazi yake ni kubeba mzigo walio na hitaji. Kazi yake ni kuenda kutembelea watu mbalimbali. Sio Waadventista useme ya kwamba leo tunaenda Karanja Estate, tunaenda hii.
Chaplains is going beyond that. So as Christians, tumeambiwa ya kwamba saa 8 hatutaendelea kukaa hapa, ndio sababu nimeona nilete hii. Singehubiri, but I want us to know where we reach as chaplains. We have been preached for many days. Lakini leo chaplain Sabbath, ningependa kujua kuhamasisha ya kwamba there are areas ambayo as Seventh-day Adventist believers we need to go. It is not only to be in the church and do other things, but we must go out and reach the needy. We must go out and preach the gospel kwa wale ambayo wajajua. Kuna wakati tulienda Lang'ata Prison, Women's Prison. I think ilifanyika last year. Oh, this year, it is this year. Tulienda Lang'ata. And tulipotoka pale, kuna mama tulisaidia. Tuliongea naye akakubali kubatizwa, tukasema tutarudi. Before tuliporudi, I think when we have the camp meeting of Katwekera, there was a lady who came here. Tunaweza kumkumbuka. Kuna msichana alikuja hapa, alitolewa katika gereza. Alikuja na kwa msabato. Aliposikia wale tulienda pale was from Kibera, alitafuta. Alipotolewa alikuja akatafuta na akakuja katika Kibera. We had makambi pale ya watu wa Katwekera. Alikuja, tulifanya yenye tulifanya na tukamsindikiza mpaka kwao, then she came again kutoa shukrani zake. So chaplains ni caregiver. As a chaplain, you must be a caregiver. When you see something, when you see mtu ambaye ako na hitaji, kazi yako ni kumsaidia. Na kama hutamsaidia, look for somebody that will stand with you, ama that will stand with the victim, kumsaidia ili aweze kufikia hitaji lake. Ombi langu ni ya kwamba kama wana wa Mungu ama kama Wakristo tuweze kufikia walio na hitaji. Si lazima uwe chaplain, lakini je, jirani yako umeweza kujua hitaji lake? Je, katika kanisa la Kibera tuko wengi, umejua hitaji ya ule ambayo mnaimba naye kwa kwaya, ama ule ambaye uko naye kwa Pathfinders, ama ule uko naye katika kikundi ya wamama? Kazi yetu ni kujua hitaji la kila mmoja wetu, ili tunapojua mahitaji ya kila mmoja wetu, tunapoingia, tunapohusisha kanisa, so tuna grow pamoja. Mahindi inapopandwa kwa shamba inawekwa kwa kila simu, lakini kwa sababu imepandwa siku moja, wanapotoka wengine wanakuwa wamefika juu na wengine chini, wanakuja at the same what? At the same site. Wanakuja pole pole, wanakuja kwa pamoja kwa sababu of the strength walipata. Mvua inaponyesha inawanyeshea wote. So tuweze kuchukua wenzetu ambayo wako na hitaji, tuweze kudua dua zao, tuweze kutoa hitaji lao na tuweze kuwafikia. Unapomfikia mtu utajua hitaji lake. Unapojua hitaji lake utatafuta solution ya kufanya nini, ya kumweza kumsaidia. Wapendwa, katika kanisa la Kibera tuko na almost 26 chaplains na active are only 10. Ombi langu ni ya kwamba wote we are chaplains because we are saved to serve. It is only wale wako na nguo kama hii nimevaa ni wale ambayo have been trained. But all Seventh-day Adventist members ambayo ni Baptists, we are chaplains because we are caregivers of our friends, majirani zetu, hata maadui zetu. Because if you are a caregiver, upate ule ambaye unajua ameanguka, utamwacha, utamsaidia. So we are caregivers of anybody or everybody tumeishi naye, ama of anybody ambayo ako na hitaji. Na hitaji ambayo ako naye, kama utafikia fanya, kama utaweza, you involve someone iweze kukusaidia kwa kufanya nini? Kwa kutimiza hitaji la mwenzako ambayo anahitaji.
Wapendwa, Mungu ametuita. Tunaona Hanania ambaye alikuwa ni disciple of Damascus, alipotumwa aliambiwa afanye nini? Aende na afanye nini? Aweke tu mkono yake katika jicho. What happened with him? Hanania alifanya nini? Alikata. So wana wa Mungu, tumetumwa tuweze kuhubiri Injili. Tumetumwa tuweze kuokoa walio shimoni. Tumetumwa tuweze kutoa walioanguka, tuwainue. Umeshawahi kuona mtu ameanguka na hajui kama ameanguka? Kwa Kristo, Bwana asifiwe. Umewahi kuona mtu ameanguka na hajui kama ameanguka? Have you ever come across that? Tumewahi? Hatujawahi kuona. Kuna ule ameanguka na hajui kama ameanguka. We have backsliders wa kanisa yetu. Huyo kuna ule ambayo hajapata ujumbe. Huyo ameanguka na hajui kama ameanguka. Unapoenda kwake kumzungumzia kuhusu habari njema ya Yesu, unapoenda kwake kumpatia tumaini, unapoenda kwake kumvisa nguo, unapoenda kwake kumpatia chakula, unatimiza ahadi ya Yesu Kristo, kwa sababu anasema endeneni ulimwenguni kote uwahubirie. Anapowabatiza, utaenda kuhubiria mtu ambaye ako na njaa bila kumpea chakula. Utaenda kwa mtu ambayo alilala njaa, unaenda kwa mtu ambayo ako mgonjwa, utamwambia Yesu anakuja, umtumainie bila kumpeleka hospitali. So as chaplains, the work of chaplains is to be a caregiver. Ni kuhudumia walio na hitaji. Na najua hapa hakuna mtu ambaye hana mahitaji. Unaweza kuwa na chakula lakini uko na hitaji, unataka watoto. Unaweza kuwa na watoto lakini uko na upungufu fulani. So each and every person in the church, we have yale ambayo tunahitaji. Tuko na yale ambayo tumekosa, ambayo tungepata Mungu aweze kufanya nini? Kutupatia. Hebu Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atupatie neema. Mungu atupatie nafasi ya kufikia wenzetu. Na unapofikia mwenzako ndio utajua hitaji lake. Utakuja kukutana na mimi kwa njia niambie Miss Ojuka, habari yako leo, umekula nini? Ningependa kukununulia chakula. But unapokaa karibu na mimi, you'll know how my life is. Utajua mengi kunihusu. So wapendwa, tuweze karibia na wenzetu. Let us start from the church. Hapa kuna wale ambayo mimi sijui hata majina zao, lakini can I tempt, I have even 3 or 2 ambayo nimewajua, nimejua maisha yao, ili tunapoendelea kukua, ninapoendelea kutoa msaada kwao, tunapojuana zaidi, nitajua much more ambayo mwenzangu anapitia. Siku moja nilikutana na mama mwingine hapa kwa njia, akaniambia, habari mwimbaji mzuri, na mnaimba vizuri, lakini sasa mnajuana na watu wenu. Mimi juzi nilipoteza bwana yangu hapa, hata hakuna mtu alikuja. So ningeomba ya kwamba kama wana wa Mungu tuweze kujuana, tuweze kujua hitaji la wenzetu, kwa sababu as chaplains we are caregivers, we have to know hitaji ya wenzetu. Hiyo ndio jambo letu muhimu ambayo tunaambiwa tuweze kufanya. Let us give Jesus. Kuna wakati watu walikuwa wanaimba, give me Jesus, give me Jesus, the Son of God, give me Jesus. How can you give somebody Jesus kama huja share to him or her the goodness of Jesus? You have to share with her the goodness of Jesus, then matendo ikuje. Matendo inapokuja, then soul winning. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, kwa sababu a call has been diverted. Call has been diverted. Wewe uliitwa kufanya nini ambayo imetolewa kwako?
Call has been diverted. Yale uliitwa kwayo imechukuliwa. Anza njia mpya. Anza na Yesu. Uliza Yesu kwanza akupatie nafasi na hekima ya kufikia walio na hitaji. You might laugh. Unaweza sema anything, lakini nimesema ya kwamba sitahubiri, but I'll give the overview of chaplaincy kwa sababu hatuna saa, saa 8 tunaenda mahali tunaenda. So ndio sababu nimeona tusome tu kazi ya chaplains in church, wherever tumeishi and in our daily life.